Bunge la nchi ya Togo limepitisha sheria mpya kwenye nchi hiyo, sheria inayoeleza kuwa wananchi wa kawaida hawaruhusiwi kumchagua rais wa nchi hiyo, bali bunge la nchi ya Togo ndio itaruhusiwa kumchagua rais wa nchi hiyo, na rais ataruhusiwa kuongoza nchi kwa miaka 6. Wanaharakati mbalimbali wa kisiasa kwenye nchi hiyo ya Togo wamepinga vikali maamuzi hayo ya bunge la Togo, na baadhi ya wanasiasa wa vyama pinzani kwenye nchi hiyo wametangaza kufanya maandamano kupinga sheria mpya hiyo iliyopitishwa na bunge. Nikumbushe kuwa rais wa sasa wa nchi ya Togo alianza kuiongoza nchi hiyo mwaka 2005 baada ya kifo cha baba yake ambaye alitawala nchi hiyo kwa miaka 38, ambapo tunaweza kusema kuwa familia ya rais huyu wa Togo wa sasa imetawala nchi hiyo kwa miaka 57 na bado inabadilisha katiba ili endelee kutawala nchi hiyo. Nchini Misri kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi hiyo ya Misri Sisi amechaguliwa na bunge la nchi hiyo kuiongoza nchi hiyo kwa awamu ya 3 na ataongoza nchi hiyo kwa miaka 6. Nikumbushe pia kuwa nchi ya Misri inatumia mfumo ambao bunge